Bwana Yesu asifiwe sana. Wenye hekima hujiandaa kufa, lakini mpumbavu huishi kiholela na hapendi kusikia neno kifo masikioni mwake. Ndugu yangu katika Bwana, nataka ujue neno hili. Wewe ni tofauti na mbuzi, ni tofauti na kuku, ni tofauti na samaki. Una uwezo wa kujiandaa, una uwezo wa kuandaa maisha yako. Kuna neno ambalo limekuwa fashion kwa kila anayekufa, utasikia RIP, lakini neno hilo linawafaa sana wale wanaoandaa maisha yao kwa ajili ya kifo hicho. Muda wa kujiandaa kwa ajili ya kifo ni sasa. Andaa kifo chako sasa hivi, maana kila mmoja kufa ni lazima, atakufa. Na mimi siogopi kuzungumza jambo hili kukuambia wewe, maana kufa ni faida na kuishi ni Kristo. Kama unaishi, ujue uishi katika Kristo, usije ukaishi kiholela ukaenda jehanamu. Inawezekana mama unaumwa, unamwomba Mungu akupe kifo ufe mapema. Nataka nikwambie, unapokufa haina maana kwamba ndo umeenda kupumzika. Kupumzika kwako ni mpaka umeandaa maisha yako sasa, ndipo utakapokwenda kukaa kwenye pumziko la milele. Lakini kama uliishi kiholela, badilika unavyofikiri na ubadilishe mtazamo wako na kumpokea Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hata ukifa utakuwa umekufa kwa faida kabisa kuliko kufa kwa hasara na kuikimbia dunia haraka haraka. Badilika sana. Mwenye hekima anaandaa kifo chake sasa hivi. Mpumbavu anaogopa kifo. Hivyo kama wewe unaogopa kifo, wewe ni sawasawa na mpumbavu. Ukasome vizuri kwenye kitabu kile cha Mhubiri 9 mstari wake wa 12.
Amini tu, usikate tamaa, amini tu, simama imara, amini tu, usikate tamaa, amini tu,
Na kuamini wewe.